Naam, bado Urusi haipoi, bado Wagner PMC hawapoi wala hawaboi wala hawacheleweshi kile ambacho wanakifanya huko nchini Ukraine. Naam, operation ya kikosi cha Wagner PMC inaendelea huko Bakhmut, ambako pia wanapita nyumba kwa nyumba kukagua wanajeshi ambao wamekaidi agizo ambalo limetolewa ya kwamba vikosi vya Ukraine vyote viondoke katika eneo hilo, kwa maana kwamba vikosi vya Wagner PMC vimepata kuchukua udhibiti wa eneo hilo, na huku wakimtaka Bwana Volodymyr Zelensky atangaze ya kwamba amelipoteza eneo hilo, ama niseme amepoteza mkoa huo wa Bakhmut kufuatia mashambulizi yaliyofanywa na vikosi vya Wagner PMC tangu kuanza kwa operation. Eneo hili la Bakhmut lilikuwa na usumbufu mkubwa sana, lakini hivi sasa kikosi cha Wagner PMC kwa kushirikiana na vikosi vya Urusi basi wamepata kuchukua udhibiti wa eneo hili la Bakhmut, na hivi sasa wanachokifanya ni msako mkali wa wanajeshi wachache ambao bado wamekaidi ama niseme wameonyesha kiburi kwa kuto kuondoka katika maeneo ambayo wametangaziwa ya kwamba waondoke. Basi vikosi vya Urusi vimeamua kujikita zaidi katika kuchunguza kuhakikisha kwamba hakuna mwanajeshi wa Ukraine yoyote ambaye anabakia katika maeneo yote ambayo wametangaza ya kwamba waondoke, na yoyote ambaye anaonekana hajaondoka akapatikana kwenye mikono ya vikosi vya Wagner PMC, basi habari yake itakuwa imeishia hapo. Vikosi vya Wagner PMC vina hasira kweli kweli katika kuwatafuta hawa wa Ukraine ambao pia walikuwa wanawasumbua tangu kuanza kwa operation hapo nchini Ukraine, ambapo tuliona vikosi vya Urusi viliingia nchini Ukraine na kufanya operation yao. Basi vikosi vya Ukraine viliendelea kusumbua katika maeneo hayo. Basi hivi sasa walivyochukua udhibiti ni kuhakikisha kwamba wanaondosha wa Ukraine wote ambao wako katika maeneo hayo ya huko Bakhmut. Na pia kwingineko ni kwamba vikosi vya Ukraine vinaondoka katika eneo hilo la Bakhmut. Kama unapata kuona hapa, baadhi ya wanajeshi ambao wameshindwa kabisa wanakimbia, kama unapata kuona hapo, na huku wakifukuziwa na makombora ya kutisha kweli kweli. Na kama unapata kuona hapa pia haya ni mabomu ambayo yalikuwa yametumwa na mataifa magharibi kuiwezesha Ukraine ili iweze kushambulia maeneo mbalimbali na kuhakikisha kwamba wanapata ushindi dhidi ya vikosi vya Urusi. Basi makombora hayo yamepatikana huko Bakhmut. Hivi sasa Urusi inaendelea kujikusanyia silaha mbalimbali ambazo zinaachwa na wanajeshi ambao wanakimbia kutokana na kwamba eneo hilo limepata kudhibitiwa na vikosi vya Urusi. Naam, nikukaribishe kwenye chaneli yetu ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunakuwekea hapa. Lakini pia nikukaribisha kwenye ukurasa wa chaneli yetu, unaweza kubonyeza nembo ya chaneli yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa chaneli yetu, na kisha utabonyeza palipoandikwa video na utapata kujionea video mbalimbali ambazo tunaendelea kukuwekea hapa. Hivi sasa jeshi la Urusi linajiimarisha vibaya mno kuhakikisha kwamba hata Marekani wenyewe wakijiingiza basi wakutane na cha mtema kuni na wao wapate kushindwa. Na kama unapata kuona hapa bendera za Kiukraine bado zinaendelea kushushwa na kukanyagwa kama unapata kuona hapa. Hii ni ishara ya kwamba tayari vikosi vya Urusi vimeshapata kudhibiti maeneo mengi zaidi huko nchini Ukraine. Na pamoja na hayo ni kwamba vikosi vya Ukraine vimeshindwa na Marekani pia ama mataifa magharibi ambayo yanaendelea kumsaidia Ukraine yamepata kushindwa kutokana na kwamba vikosi vya Wagner PMC vimeendelea kuaibisha vibaya mno katika uwanja wa kivita. Naam, lakini pia Umoja wa Mataifa ama niseme mataifa magharibi ambao wao wanajiita NATO, basi wameamua kufanya kikao cha dharura baada ya tamko la mkurugenzi wa Wagner PMC ambaye amesikika akisema kwamba vikosi vya Ukraine viondoke mara moja, kwani eneo la Bakhmut limepata kudhibitiwa na vikosi vya Wagner PMC. Kwa maana hiyo alimaanisha kwamba kama wanapenda maisha yao basi waondoke katika eneo hilo. Hichi kimefanya mataifa magharibi kufanya kikao cha dharura ili waweze kujadiliana ni namna gani wanaweza kaisaidia Ukraine ili iweze kushinda vita dhidi ya vikosi vya Urusi.
Umoja wa Magharibi hawa ambao wanajiita NATO basi hivi sasa wanajadili namna ya kuiongezea silaha Ukraine ili iweze kupambana vema na vikosi vya Urusi. Kumbuke pia mwezi wa pili bwana Vladimir Zelensky pia alipata kulalamika ya kwamba anaona kwamba vikosi vya Urusi vinataka kufanya mashambulizi mapya mnamo mwezi wa tatu, na hivi sasa ni mwezi wa tatu na tunakutana na ishu ya Wagner PMC wakionya Ukraine na kusema kwamba waondoshe vikosi vyake Bakhmut, na hii ikiwa ni ishara ya kwamba ushindi dhidi ya vikosi vya Ukraine basi ni ndoto, na hivi sasa vikosi vya Wagner PMC vimepata kushinda na kunyakua eneo hilo, na vikosi vya Wagner PMC vimemtaka bwana Vladimir Zelensky atangaze ya kwamba amelipoteza eneo hilo, na mpaka hivi sasa bwana Vladimir Zelensky bado hajatamka chochote kuhusiana na kupoteza eneo la Bakhmut. Lakini mpaka hivi sasa kikosi cha Wagner PMC kimepata kudhibiti eneo hilo na ndo maana mpaka hivi sasa tunaona kwamba mataifa ya magharibi wamefanya kikao hiki ili waweze kupeleka silaha pale nchini Ukraine. Sijui wataweza kweli mbele ya vikosi vya Wagner PMC, kwa maana kwamba pia tumeona Wagner PMC wanakusanya wa Ukraine ambao wamepata kulipuliwa huko na kufariki, basi wamewaweka kwenye majeneza na moja kwa moja wanawasafirisha kuwapeleka kule nchini Ukraine ili wenzao wawaone wapendwa wao ambao walikuwa wanajaribu kufanya mashambulizi dhidi ya vikosi vya Wagner PMC kilichowakuta. Na kama unapata kuona hapa wa Wagner wakiziteremsha bendera hizi ambazo ni bendera za Kiukraine ambazo zilikuwa zinaning'inia katika maeneo mbalimbali huko Bakhmut. Hivi sasa ni kwamba vikosi vya Ukraine vimekimbia vibaya mno huko, na wengine pia wamepata kushambuliwa na kuuawa, lakini wengine pia wamekamatwa, na hii imepelekea bendera zao kutupwa chini, kumaanisha kwamba utawala wao umeishia hapo, na hivi sasa eneo hilo linadhibitiwa na vikosi vya Wagner PMC. Na vikosi vya Ukraine vimeendelea kuondoka na kurudi nyuma kutokana kwamba wamesha kubali ya kwamba wameshindwa, pengine labda wajipange zaidi ama wapatiwe silaha tena na mataifa magharibi ili waweze kupambana na bwana Vladimir Putin, ama niseme vikosi vyake hivi ambavyo ni vikosi vya Wagner PMC. Mpaka hivi sasa hali ya Ukraine basi ni ngumu zaidi kutokana na namna ambavyo vikosi vya Urusi vinaendelea kufanya operesheni yao kwa ubora zaidi, na hii inawafanya wa Ukraine waendelee kukata tamaa katika uwanja wa kivita kutokana na namna kila wakijaribu kufanya mashambulizi dhidi ya vikosi vya Urusi basi wanajikuta wanapigwa, na mwisho wa siku maeneo yananyakuliwa na wao wanaonekana kama ni waburudishaji katika uwanja wa kivita. Lakini pia upande mwingine ni kwamba vikosi vya Ukraine vinaendelea kupambana huko Kherson ambako pia mashambulizi ya hapa na pale yanaendelea, lakini vikosi vya Urusi bado vimeendelea kutoa kipondo na kipigo ambacho ni kitakatifu kabisa, na vikosi vya Ukraine vinaendelea kupata tabu kabisa katika kuyakomboa maeneo ambayo yanadhibitiwa na vikosi hivyo vya Urusi huko Kherson. Hivyo vikosi vya Urusi vinatumia makombora mazito kabisa katika kushambuliana na vikosi hivi vya Ukraine.
Thank you. Please like, comment and subscribe.
Shukrani za dhati kwa wote ambao mmetazama video hii mwanzo mpaka mwisho, lakini pia sisi tunawakaribisha kwenye chaneli yetu. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili kupata habari zetu. Lakini pia kwa wewe ambaye unatusikia kwa pembeni, unaweza ukaingia kwenye YouTube channel yako na ukabonyeza sehemu ya kusearch na
Andika JKG kisha acha nafasi, malizia J ya pili. Chaneli yetu ni hiyo ya kwanza.